Wewe upo kwa ajili ya kuishauri mahakama, unaishauri kwamba wanaweza akatoka akasema hakimu ame. Kwa hiyo haishii hapo tu, sheria inakuruhusu kesi nyingine zozote unaweza ukaenda, labda kuna tukio la mtoto limetokea, unaenda unaweza ukalifanya. Sasa nataka niwaelimishe juu ya kitu ambacho kinaitwa social inquiry report, ripoti ya kiuchunguzi ambayo sasa hiyo labda inaagizwa na hakimu. Nini wewe ambacho unatakiwa ukifanye kama afisa ustawi? Unaelewa? Kwanza, afisa ustawi unatakiwa ufanye uchunguzi wa awali, ujue ile kesi inahusiana na nini, ufike sehemu husika, ufanye survey. Pili, afisa ustawi wa jamii usiishie tu kuwahoji wale watu ambao wanahusika, nenda kwa majirani, na hapo si ndo tunapokosea. Unafika tu pale umemaliza. Majirani wanasemaje? Watu waliowazunguka pale wanasemaje? Pima mazingira, mazingira yako vipi? Wahoji wale watu kiundani, usiishie kwa mtu mmoja. Kusanya ushahidi. Social inquiry report haiandaliwi siku moja, rudi kadha wa kadha ili wewe kujiridhisha taarifa zako muhimu zote zinazohitajika, usifiche hata kitu kimoja. Sasa kumbuka, hiyo ripoti ni siri, sio umechukua kwa kuwa umeegamia upande mmoja, afisa unataka kuchukua rushwa. Hapana, hiyo ripoti ni siri kwa sababu umeagizwa na hakimu. Unaandika yale yote yale yatamsaidia hakimu kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mind you, afisa ustawi wa jamii, unapofanya tafiti jamii, usiende tu mara moja na kurudi. Zunguka, jiridhishe, ishauri mahakama, nenda katende haki. Umekasimiwa madaraka ambayo ni makubwa sana mahakamani pale, ila namna bora sasa ya kuweza kuyatumia ndio inakuwa shida. Mimi nitawaelimisha juu ya hizo social inquiry report, nitaandika kila kitu, nitashare nakala kadha wa kadha ambazo zitawasaidia maafisa ustawi wote ambao wanafanya kazi mahakamani, ambao wanapenda kufanya kazi mahakamani hasa za zinazohusiana na ustawi wa jamii. Sasa kwa kumalizia, wengine wanafikiri tu kwamba afisa ustawi atakuwepo mahakamani kwa ajili ya kesi tu za watoto. Hapana. Afisa ustawi wa jamii anaweza kuwepo mahakamani kwa ajili ya kesi za watoto, moja. Anaweza kuwepo mahakamani kwa ajili ya kesi ya malezi, mbili. Anaweza kuwepo mahakamani kwa ajili ya kesi ya custodian na maintenance ya mtoto, hiyo ni tatu. Anaweza kuwepo mahakamani kwa ajili ya kesi ya kundi maalum, ambapo huku sasa mtu anasema labda kwa lugha ambayo imezoeleka labda ni mlemavu. Sisi kama afisa ustawi tunaita kundi maalum, anaweza akawepo. Kesi ambayo inahisi ukatili wa kijinsia wa aina yoyote, afisa ustawi anaweza akawepo, sheria inaruhusu. Sasa msikariri tu peke yake kwamba ni mahakama za watoto unapohitajika basi fuata hizo procedures zote ambazo nimeweza kuzielezea, nini ambacho unapaswa wewe kukifanya mahakamani. Ukifuata zile procedures zote, ninakuhakikishia, au ukisikiliza hii makala yote na ukaielewa, ninakuhakikishia unaenda kuwa afisa ustawi bora sana katika hiyo engo ya mahakama. Nimeona niwasaidie hivi, lakini nitawasaidia kwa kupitia vitabu na vitini mbalimbali ambavyo nimeviandaa. Mimi ninaitwa Daktari Tomic Simbeye, ni makamu mwenyekiti wa maafisa ustawi Tanzania. Hii ilikuwa Social Welfare in Juvenile Court. Wewe upo kwa ajili ya kuishauri mahakama, unaishauri kwamba Kwa anaweza akatoka akasema hakimu ame.